Jamani, tuna kikao na kikao ni kesi baina ya MAMAFATHMA na Rechwa. Huu mtaa wetu wa Guraya siku zote umekuwa mtaa wa amani, lakini wewe MAMAFATHMA, wewe MAMAFATHMA, wewe
Kwa hivyo mzee mtoa mimi ndio nina makosa. Yeye anatoka Nairobi ana makosa, mimi ndio nina makosa. Mimi ndio nina makosa vipi?
Punguza jazba, punguza jazba. Maimuna, hebu eleza ilikuwaje?
Ushaona kuna makosano kweli baina ya Recho na MAMAFATHMA, mambo ya mume.
Aha.
Huyu MAMAFATHMA alimuona akishukishwa huyu Recho na bwana yake na pikipiki, mwenyewe akaisikia vibaya.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio leo akaamua kuja, la kuja studio kunifuata mimi kweli. Alipokuja akaniona mimi naimba na Recho. Ndio hapa akakasirika, MAMAFATHMA akaleta vurugu.
Ilikuwaje Mama Fatma?
Maimuna ni mnafiki.
Ilikuwaje?
Maimuna mnafiki.
Ilikuwaje?
Basi
Wewe uko kwa Recho ama uko kwangu?
basi
Wewe ni mnafiki.
Ilikuwaje?
sikiza basi.
MAMAFATHMA, apenda
Eh?
Ngoja niongee mzee wa mtaa, mimi kama producer na mwenye studio, ni kweli msanii Recho Shakes alikuja akifanya session yake, na pale ni sehemu yangu ya biashara.
fujo sana huyu. Ndio. Haya, ni kweli.
Siku zote kuna utulivu.
Ndio.
Maimuna yoaja, Recho Shakes yoaja, na hakuna vurugu.